The plan is to vlog and create content.
Good night.
This is the next day. Leo ni Jumatatu and I'm going to naenda TRM. Niliwaambieni jana, sikumbuka kama I said, but naenda TRM ni mall, okay? Ni mall. Naenda, nataka niende Safaricom kwa ajili ya kutengeneza lipa namba for my business, kwa ajili ya biashara yangu. So yeah, nimeshamwita rider wangu anayenifanyaga delivery mara ya kwanza ananipeleka fanyaga, so most of the time anakuwa anafanyaga tu delivery, but this time ananipeleka. So talking very, my kitchen is just there and people are there now. Let me show you what they are doing to leo nafunga chapati. Leo tunafunga chapati. So nimetoka TRM and Safaricom, niko Safaricom. Kwanza there's a line. Kumejaa, kumejaa. And then huyo mtu akaniambia kwamba siwezi kutengeneza pay bill because natumia passport, yani sina ile national ID ya Kenya. Nikamwambia why, it's not possible. And to me it doesn't make sense. Make it make sense? No, it doesn't. Kwa hiyo there is no non-Kenyan ama foreigner doing business in Kenya, kwa sababu huku sana sana ili kwenye business payment zote ni via M-Pesa hivyo. Kwa there is no one, no, not possible. Nikamconvince aende huko back office, but akasema hamna, hamna. Akaniambia kwamba zamani ilikuwepo but wameitoa kwa sababu ya fraud, sijui rarara hivyo vitu. Kaambia okay fine. Nikamwomba Baimani, yaani nilikuwa naona kama no, it's not possible. Nikamwambia Baimani, nikamwambia please go to aende Safaricom ya town, make I assume it's big, it's the main, labda awaulize. Na amenipigia sasa hivi akaniambia no, it's not possible. Amesema hivyo pia kwamba zamani ilikuwepo but na haiko, it's not possible. Kwa what I want to do, I want to kesho, tomorrow, I don't know, within this week niende town KRA. KRA ni kama TRA. Yeah, ni Kenya Revenue Authority. I want to go nitengeneze PIN, niregister my business hivyo. And then niende bado sijafungua bank by the way. Niende nitengeneze, kuna namna I see some people having pay bills at bank. Na I wanted that kwa sababu I don't know if kama mnanielewa, but I hope mpaka hii video inaenda nimepata solution ama I have the pay bill. And that person kaniambia ama now I have to use Baba Imani's national ID. You guys, tumetoka and namsubiri rider. I'm back. Hapa ni after sijui 1 hour and kabisa nime mpaka wali umekauka, yani umeshaiva. And nilikuwa naosha vyombo, that's why. Anyways, okay, I wanted to tell you that sina stand, my stand iliharibika. Well, stand zangu zote, I had 3, zote ziliharibika. And I was not, yani kwanza mwaka jana, I don't know, huko mwisho nilikuwa situmiagi my camera. This is my camera. It's the Canon EOS 10. Yeah, I've been using my camera and I've not been using it since, kwa sababu before upgrading to hii phone, the phone that I'm using now ni Samsung, nilikuwa natumia iPhone. And hii ndio ilikuwa sijui ndo adapter inaitwa, yeah, inaitwa adapter ambayo ilikuwa ina move vitu from my camera niki to my phone ama to the laptop, wherever you want to edit. So this time mwambie Baba Imani Nikamwambia, "Hey, I want to start using my camera kwa sababu na run out of storage kwenye my phone. Cause the plan is to vlog and create content." Then by many akaenda leo ndo akaenda akaniletea this one here. Okay, so I'm going to test it out kama inafanya, cause hawakuijaribu huko, walikuwa hawana camera. I'm going to test this out ili kama haifanyi kazi kesho aweze kurudi nayo. Yeah, that's it. Anything else? Yaani naamini hapo I try to arrange this, lakini nimenunua vibaskets si vinne, si ni sita, I don't remember, last year, but I think atanitumia, nitamtext kesho anitumie ili niweze kupanga tu pa lookable. Anyways, and what else I got from the supermarket here? Hapa vitu vingine nilivyonunua nilikuja nikaacha mfuko hapa, and the person who was working huku alipomaliza afanya usafi akavika kwenye fridge, akaweka kwenye fridge ya kupanga hivi, vingine akaniwekea hapa. Nadhani kwa sababu hakuna hata space pale. Hii ni kiungo ambacho I use it sana kwenye vitu ninavyopika. Nina batch ambayo inakuja ama itakuja from Tanzania, from Ostazi, nitatumiwa, but for the meantime I'm using this and Tropical Heat ama Miss Mandi's. That's my favorite. Hata Miss Mandy kuna viungo nimeorder from her, amenitext leo akaniambia kwamba ndo ameanza production, if they will send them within this week or it's okay. I use Miss Mandi's. What is her brand name? Miss Mandy is her name. MMTD, yeah. MMT Miss Mandy Throw Down, yeah. Yes, Miss Mandy Throw Down. This is the best. It's expensive, but it's worth it. Umeona, this is the brand that I use for my home and my business. Yeah, you can imagine. I use it. I use the best. Hata for my cinnamon, yani hivyo. Ostazi, Miss Mandy and Tropical Heat. Tropical Heat when I run out of mine for Ostazi. Miss Mandy's zake ni unmatched. There is no, hakuna. Na vitu vyake kama mnavyoona, she does not name it like pilau masala. Okay, pilau masala she has it, lakini unaona naming yake. Kwa hiyo it's not kwamba utaenda kutafuta utasema something masala ama nini, no. It's her formula. Kwa hiyo it's so nice. Nimeoda hivyo mbili, nikiwa sina pesa na order tena. Sasa hivi na order hizi za 100 gram kwa sababu they are for my business and my home too, obvious. My home lakini haitumii sana. Okay, na vitu vinachemka hapo. Yes, kwa nikanunua hiyo, nikanunua na oregano for my mini pizzas and black pepper nimeshaonyesha and cumin. Okay. Yeah, nikanunua hivi. Kama hivi vyote viko njiani vinakuja. Okay, not yet njiani but vimeshanunuliwa, ni mimi tu kusema go ahead. Vitu umesema nataka nipate tena hela niongezee vitu vingine vingine ni vije vitu vingi kwa pamoja, maana paying for transport sana hivyo it's not cute. Hiyo mtaona nikipa organize right now. Hii yenyewe nimenunua tu juzi, kuna mteja alikuwa anataka pilipili masala and yeah, nikainunua hiyo. Everything here is for the business, everything. Na hapa I do kutengeneza saa ingine na prep vitu kama kesho, kitu ambacho kesho ama kitu ambacho atatengeneza kesho. I do preparation ya vitu vidogo dogo na vifanya usiku ili akija kesho kazi isiyo kubwa, you just get back to it. Hivi prep vidogo dogo, viungo vilini viwe tayari ama marination, yani vitu kama hivyo vimeshafanyika. That's what I do, kwa nafanyaga usiku vitu kama hivyo. Hence I'm making the sauce now. Okay, vitu kwenye freezer kama nyama ya kumelt vimeshatolewa. What else? Yeah, that's it. That's it. That's it. Nimeosha vyombo, my kitchen is clean. My rice is nini. This is the end of today. Okay? Oh, nimewaambia kuhusu chama.
Lakini hapa tena niambieni kuhusu chama. Yes, I've joined a chama ya kina mama and they have uniform. You see, I sent a pic to my husband. Yeah, then tukiwa chamani akaniambia, "Hey, mbona hujavaa uniform? They have own kitenge." Nikamwambia nitoa namba ya uniform. Tumia ya uniform. Anyways, yeah, that's the chama I've joined. Ni huko anaita merry go round. Yes. Yeah, today is just, it was my first day, it was my introduction. Leo tarehe 5 January, kwa ndo yani wamevunja cha, yani hivyo last year kwa this year ni round nyingine hivyo. Yeah. Kwa ndo nimejoin tu chama. Yes, I still have my TZ chama, but yeah, I decided to join na huku pia and see it. Kwa hicho ni cha mama wa church, I think that specific church. So my neighbor goes there, ndio introduce. Yeah, that's it. That's all today. Nishawaambieni kuhusu nani leo Safaricom didn't work out for me, so nataka, I don't know kesho niende wapi. I have two places I want, but nimeona mambo ya kusema two places doesn't work. Niende tu sehemu moja kwanza. I think about it. Oh, I think kama nitaenda town, but I don't think so kama nitaenda town, no. Wednesday nadhani I'll go town. Yeah. Ama next week, but I wish Wednesday niende town. Like whatever was produced today, naenda kuandika. Okay, whatever ilikuwa produced leo, the amount, I write it down. Then hivyo kwenye I write it down the amount alizo produce tulizotengeneza, and then tomorrow is another day for another production. And I thank God, thank God for everything. And yeah, that's it. Good morning guys, leo ni Tuesday. Ni Tuesday and namaliza final preparation yani za hapa jikoni before my assistant arrive. Anayenisaidia hajafika, namalizia. Anafika nadhani saa 2 atakuwa amefika. Siku naamka mapema cause my son anaamka mapema. Yeah. Cause Imani anaamka mapema. Nionyesheni sasa hivi anaamka when babake ameamka. Akianza tu kumsikia babake anajiandaa, huyo yuko na bebi wake. Je, nionyesheni sasa hivi babake ameshaenda kazini, amemnywisha uji, akamweka hapo kwenye kocha kama ameenda kuoga. Mwenzenu alikuwa yuko ready kwenda kazini na yeye. Ata anajuaga tu akishakunywa uji few minutes anarudi zake kula. So let me nimalizie. Ngoja nimalizie hapa kwa sababu I think by sasa hivi atakuwa amefika na nimeshamwandalia kila kitu, kwa hiyo ataanza tu kazi. And I'll see you when I see you. Mnaona jikaka hamna, nitakunyonyesha, unanyonya baadaye, ngoja kwanza tupaka afu unyonye. Mnaona jikaka ya familia huyo. Jamaa lango. Mtu anataka kunyonya bado. Hey! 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 Okay, bye. Where are you going? Utaanguka. Serious money. Really? Mwambie bye, mwambie umetoka kula chips. Mwambie bye. Good night.